Muungano wa Wachapishaji wa Vitabu nchini umeelezea wasiwasi kuhusu hatua ya serikali kuchelewesha kutoa malipo ya jumla ya shillingi bilioni 11.4, hali inayotishia kusambaratisha kuchelewa kwa uchapishaji wa vitabu vya wanafunzi wa gredi ya 10. Mwenyekiti wa muungano huo Kiarie Kamau amedokeza kuwa jumla ya nakala milioni 7 zinahitajika kwa wanafunzi wa gredi ya 10, ambapo uchapishaji unachukua takriban siku 60 kisha vitabu visambazwe shuleni. Kamau ameonya kwamba kuzingatia muda ni muhimu ili kuepuka usumbufu wa kalenda ya elimu mwaka ujao.
The publishers ahead encompasses all areas of study.
Because we as publishers have not been paid, we have not been able to settle dues owed to our various service providers and mainly printers, who are now owed an approximate amount of 4 billion Kenya shillings. Other affected stakeholders include the distributors that we use, the authors who have written these books, and even the Kenya Revenue Authority. As a result, operations within our publishing houses have been severely constrained, with many publishers struggling to meet day-to-day operational costs. The settlement of this amount of 11.4 billion is therefore urgent and critical to enable publishers to print and distribute books for grade 10, which is an exercise that is projected to cost yet another 2.5 billion.